Kwa hiyo sisi Waislamu tunatakiwa tumtegemee Allah, tusitegemee watu, kwa sababu yeye Allah ndo yuko hai wala hafi. Lakini watu leo wako hai, kesho utasikia maiti, Mungu amrehemu. Allah hachoki wala hachukuliwi na usingizi, lakini watu utaenda utasikia bosi amelala, pita baadaye. Allah si lazima uweke appointment kwa secretary, wewe utamuomba tu direct na maombi yako yatafika. Mmoja katika maulama anaulizwa, anaambiwa hebu tuambie ni mtu gani wali wa Allah ambao kwamba akiomba dua tu dua itajibiwa, ili tuende kwake atuombee dua. Akajibu maneno ya busara sana, akasema mimi sijui ambao kwamba akiombea watu dua, dua yake moja kwa moja yakubaliwa, lakini namjua yule ambao kwamba akiombwa yeye yukubali dua ya yule anayemwomba. Bimaana mimi namjua Allah, ukimuomba tu atakubali dua yako ukimuomba, lakini sijui ni nani ambao kwamba yeye amepatiwa priority, amewekwa karibu na Allah, yeye ndo akiomba dua yake inakubaliwa, wengine haikubaliwi. La, ikiwa Allah amekubali dua ya makafiri wanaomshirikisha, ikiwa Allah amekubali dua ya Iblis baada ya kuwa shamlaani hivyo hivyo ameomba dua amekubaliwa. Makafiri wanaomshirikisha Allah asema fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najjahum min al-barri idha hum yushrikun. Wakipanda maboti wakiwa baharini, mawimbi ni makubwa, bahari ni kubwa, wanamwomba Allah kwa ikhlasi na wanatakasa ibada yao kwa Allah. Allah anaitikia ibada yao. Alafu by the way, ukisoma hii aya unaona washirikina wa zamani walikuwa na afadhali kuliko Waislamu wa leo. Mnajua kwa nini? Kwa sababu wao ilikuwa wakisafiri wakiamini safari yao huenda ndo kifo chao au ndo uhai wao, maisha yao yamemilikiwa na Mola wao, wananyenyekea kumwomba Allah afikishe kwa amani na salama. Lakini leo sisi tukisafiri, utaikoa screen wanawake wacheza na nguo za ndani wakiwa uchi. Tuna yakini, tuna amani, hatuna shaka gari hili litapata accident, hatuna shaka kwamba hii ndio huenda ikawa ni janaza yetu, hatuna shaka kwamba hii huenda ikawa safari yetu ya mwisho. Tuko na yakini kabisa, wala hatuna wasiwasi. Tunamwasi Allah tukiwa kwa safari na tumesahau kwamba hii ardhi imemilikiwa na Allah. Inna Allah yumsiku samawati wal arda an tazula. Allah ameziwia mbingu na ardhi zisipate kutetemeka. Ikija tu earthquake, uko wapi wewe? Lakini hao washirikina wakakumbuka katika safari zao kupata amani na kufika kwa salama ni kujiweka karibu na Mungu. Sisi katika safari zetu utafikiri tukisafiri tuingia klabu, hatuingii kwa usafiri. Utafikiri yani pale tunapopanda yale magari hatupandi kwa malengo kusafiri, tunapanda kwa malengo kusikiza miziki na kuona wanawake uchi wanavotingisha mili yao, wanavoeka wazi mili yao. Kisha mtu hii ndo maisha yake kuanzia asubuhi mpaka jioni, yuaketi akitizama tu, akitizama tu. Na wanasema kathratul imsas yuqallilu al-ihsas, wingi wa kugusa sana unapunguza hisia, na wingi wa kuona sana pia hisia zinapotea. Ukaona leo mwanamume anaweza keti miaka 5 akavumilia ubachela, lakini zama za masahaba hakuna fitna. Lakini Abdullah ibn Mas'ud akasema mimi naogopa kuishi siku 10 bachela wakati hamna fitna. Lakini leo mtu aketi miaka 10 akwambia anajipanga. Na vijana wana lugha yao ile wanasema ina haja gani ufuge ng'ombe wakati maziwa unapata. Anasema mshairi, sikieni haya maneno mshairi anasema idha aradat li fi zamani hajatun وقد أشكلت فيها علي المقاصد وقفت بباب الله وقفة ضارع وقلت إلهي إنني لك قاصد ولست تراني واقفا عند باب من يقول فتاه سيدي اليوم راقد. Asema nikikumbwa mimi katika zama zangu hizi na matatizo na shida au nkawa na haja na nimekosa wa kumwendea na kumkusudia na mwenye kunitatulia haja zangu, siendi kwa mwingine, nasimama kwa mlango wa Allah nikiwa na unyenyekevu.
Mlango ambao kwamba hauna bodyguard, mlango ambao kwamba hauna bawabu, mlango ambao kwamba hauna mlinzi, mlango ambao kwamba hautaambiwa je, ulikuwa na appointment na yeye? Lazima ulete barua ya appointment. Na nasema, ewe Mola wangu, sina mwingine wa kumkusudia kunitatulia shida zangu isipokuwa wewe, na kamwe hautaniona nikisimama kwa milango ya watu ambao kwamba ukienda unaambiwa bosi amelala, njoo baadaye. Hautaniona hivyo. Waislamu, kumtegemea Allah maana yake ni nini? Maulama anasema at-tawakkulu huwa thiqatu bima inda Allah wal-ya'su amma fi aidi nnas. Tawakkul, kumtegemea Allah, ni kuyaamini yale ambayo kwamba Allah amekupangia, ni kuyaamini yale ambayo kwamba Allah yuko nayo, na ukose uaminifu na yakini kwa yale ambayo kwamba watu wako nayo. Leo mtu akiwa mgonjwa ukimwambia tutamuita shekhe kusomea kidogo Qur'ani upone, yaona kama wamchezea afya yake, lakini mwambie tunakufanyia mchango tukupeleke India, yaona kweli umemjali. Yaani mtu akiambiwa yuenda India huwa yuko na 95% katika 100% kwamba atapona. Lakini ukimwambia tutakusomea Qur'an ambao kwamba wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin, Allah ameita Qur'an ni shifa na sisi tunaiamini Qur'an, lakini kwa upande wa kupona ukimwambia msome Qur'an atakwambia unichezea na afya yangu, nipeleke India kama kweli. Kwa hiyo tawakkul ni kumtegemea Allah, kuwa na yakini na yale Mungu amekupangia na yale Mungu ambayo kwamba yakufanyia, lakini usio na yakini na watu, kwa sababu ya watu ni ya kudanganyana. Anasema Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah, at-tawakkul huwa qat'u al-qalbi 'anil khalqi. At-tawakkul huwa qat'u al-qalbi 'anil khalqi. Asili na uhakika wa tawakkul ni kukatisha moyo wako kwa kuufungamanisha na viumbe, wafungamanisha moyo wako na Muumba. Angalieni mtoto mdogo. Mtoto mdogo ikiwa mbebwa na babake, anayakini huyu baba hawezi niangusha. Utamrusha mpaka aguse dari kule, lakini mtoto hashtuki, yacheka. Kwa sababu yajua huyu baba anayakini naye amenirusha, siwezi ponyoka, ataninyaka tu. Utamrusha, yacheka. Sasa sisi tungekuwa na tawakkul, kumtegemea Allah kama vile tu huyu mtoto anavyomtegemea babake, hana shaka na yeye, wallahi tungeishi na amani na furaha na uzuri kabisa.